Njia.
Okay.
Nikagundua kwamba sio kwamba sauti nzuri, nilichogundua ni ujumbe ndio uliowagusa watu.
Mm. Sawa sawa. Wow.
Kwa hiyo nikaelewa, aha, hawajapiga makofi kwa sababu nimeimba vizuri, ila wamepiga makofi kwa sababu ya ule ujumbe ambao nilikuwa nimeuimba siku ile.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Natokea hapo, yule mpiga kinanda alikuwa ni producer lakini hakuwa na studio.
Mm. Ndio.
Sasa kuanzia hapo akaanza kunifuatilia, akawa ananipigia kinanda hivyo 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 hivyo.
Mm. Yes.
Tukajikuta amenibeba nimeenda studio, nikafanya nyimbo zangu 10 wiki moja na siku 3 nikafanya video ya nyimbo 10, nikaitisha kuzindua album hapo hapo na maisha yakaendelea.
Ndio. Umetisha. Okay. Aha. Wow.
Baadaye nikaanza kujitafuta na kuanza kukutana na kina Magupa, kina Uzeni na watu wengine na waelezea, nikatoa Ni Rafiki, safari ikaendelea na mpaka leo hii.
Mm. Mm. Yeah. Ndio. Eh. Safi sana. Okay, wakati safari inaendelea sasa, ulianza kutafuta walimu wa kukufundisha ama sauti yako iliendelea kuboreka umo umo? Mm.
Nilianza kujifunza kupitia waimbaji wengine wanafanya nini ili sauti iwe nzuri, unatakiwa ufanye nini.
Okay. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa kabla sijatafuta mwalimu, nilikuwa natafuta watu kuwauliza baadhi ya vitu ili niweze kuelewa mambo mawili matatu.
Mm. Okay. Okay.
Lakini pia nilikuwa naingia kwenye YouTube channels, yes, kuna vocal warm-ups fulani hivi nilikuwa nazifanya, japokuwa sizifanyi kwenye kile kiwango.
Mm. Oh yes. Mm.
So unajua mtu anayejua na asiyejua ni vitu viwili tofauti, lakini nilikuwa naenda nazo hivyo hivyo ili mradi tu nijipate hata kama kwa uchache.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeenda hivyo, lakini baadaye sana ndo nikaanza kupata watu wachache kwamba fanya hivi, fanya vile, ukitaka kuwa na sauti nzuri kuna vitu vya kutumia, vingine usitumie.
Sawa sawa. Mm. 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 Sawa sawa.
Hivyo nikaanza sasa kuvizingatia hata kabla sijapata mwalimu, ili mradi tu nianze kufanya kuonekana kwamba sauti inaanza kukaa vizuri.
Uh-huh. Ndio. Mm. Okay, kwa hawa waimbaji ambao wamekutangulia, wapo ambao walikupa ushirikiano?
Wapo japokuwa sio wote.
Okay.
Yeah.
Waliokupa ushirikiano wapo hai?
Wapo hai kwa maana gani labda Bwana Fatuma?
Eh? Yaani kwamba wana uhai kwenye game, sio kufa. Mm.
Siwasikii kama nilivyokuwa nawasikia vile mwanzoni.
Oh yes.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Okay, ulianza kurekodi studio ndo huko ambapo ulitambulikia, lakini sasa hivi upo katika mfumo wa live, unafanya live recordings na tunaona yani kuna utofauti Rita yule na huyu, huo ndo ukweli.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Wapi uko huru zaidi, kule ulikoanzia ama huku? Wapi una enjoy?
Yaani niseme ninako enjoy sasa ni kwenye live kwa sababu kunanisaidia kuweza kufanya mazoezi na kuhangaikia sauti yangu ikae vizuri.
Wow. Mm.
So unajua kule ukienda studio unanyoshwa saa nyingine hata kama umekosea, producer utaimba mpaka hapa afa anakuunganisha.
Safi sana. Mm, mm. Ndio. Hatari. Mm.
Lakini kwenye live nani anakuunganisha?
Hapo sasa.
Ukikosea utaanza tena upya.
Okay.
Kwa hiyo inanisaidia mimi kukua.
Okay.
Hiyo inanisaidia.
Sawa.
Lakini sisemi kwamba kule ni kubaya.
Mm, mm, mm.
No.
Kwa hiyo tunaweza tukapata kazi pia ya recording ya studio hivi karibuni.
Sehemu zote ni nzuri. Mimi yeah, vyote vinawezekana.
Okay. Hili jambo la msingi sana.
Vyote vinawezekana.
Ukikosolewa huwa ni mtu aina gani? Mtu akakosoa kabisa, Rita hapo umezingua hivi na hivi na hivi. Ukoje?
Okay, nikikosolewa cha kwanza narudi kukaa, nini kilinifanya nikakosea?
Mm. Ndio.
Nini kilinifanya nikaharibu?
Mm.
Kwa hiyo ninachoangalia tu anayenikosoa aniambie nifanye nini.
Sawa sawa.
Usinikosoe alafu usiniambie natakiwa kufanya nini.
Mm. Hapo inakuwa issue.
Kwa napenda mtu anikosoe na aniambie fanya hivi.
Eh.
Sio unanikosoa halafu haunipi solution.
Okay. Eh.
Sasa mimi nasaidikaje?
Hapo sasa.
Kwa nikosoe alafu niambie nifanye nini, nitafurahi sana.
Hapo sasa. Mm. Sawa. Umewahi kuimba kwaya?
Sijawahi.
Okay. Na katika familia yenu mwimbaji ni Rita tu au kuna wengine pia wanaimba?
Yeah. Okay, mimi nilikuja kujigundua mimi peke yangu, lakini baadaye nikagundua dada yangu naye ameingia kwenye uimbaji, japokuwa yeye sio mtu ambaye ameonekana sana, lakini yeye anaimba kunizidi.
Mm. Ndio. Sawa. Eh?
Yeah.
Anaimba kukuzidi na bado hajafanikiwa kuonekana huko kwenye mitandao nini.
Anaimba kunizidi. Hajafanikiwa kuonekana. Mimi ambaye siimbi kama yeye, Mungu amenijalia neema kidogo ya watu kuanza kunijua jua.
Okay. Mm. Ndio. Mm. Yeah.
Ila yeye bado.
Sawa sawa.
Yeah.
Moyo wako umekuwa wa tofauti, nikikufuatilia kutokea nyuma huko, umekuwa ukitoa support kwa wengine na nini na nini. Wamekuwa wakirudisha fadhila ambao umekuwa ukiwasupport.
Mara nyingi.